Haya, tumalizie. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, walamma intaha al-amr, wakati lilipokwisha jambo, kwa ile jambo limeisha na mkataba ya sulhu, amara alayhi salatu wassalam ashabahu radiyallahu anhum an yahliqu ru'usahum, Mtume alayhi salatu wassalam akawaamrisha masahaba zake wanyoe vichwa vyao, wayanharu alhadiya, na wachinje wanyama wa hidaya, wanyama wale kwa ajili ya ibada ile, liyatahallalu min umratihim, ili wafungukane na umra yao, kwa sababu walihirimia tayari, sasa itabidi wachinje kwa sababu hakutekeleza ibada ya umra, kwa watoe haji ili yatahallalu min umratihim, wafungukane na ile umra yao. Fahtamala almuslimuna min dhalika hamman adhiman, wakachukua wakabeba Waislamu kutokana na hilo huzuni kubwa, ikawa imewapata huzuni kubwa kutokana na hilo. Hata innahum lam yubadiru bilimtithal, mpaka ikawa wao hawakufanya haraka kutekeleza amri. Ile amri ilipotoka sasa, ikawa wao kila mmoja amekaa kwenye hema lake, yule wengine wamekaa wazungumza, mwatakiwa mnyoe nywele zenu na mchinje wanyama wenu. Watu wamekaa wanazungumza tu, wala wasikilizi, yani hawapatilizi ile jambo. Fadakhala alayhi salatu wassalam ala ummi almu'minin Ummi Salama radhiyallahu anha, Mtume alayhi salatu wassalam akaingia kwa ummu almu'minin, mama wa waumini ambaye ni Ummu Salama radhiyallahu anha. Waqala laha, na akamwambia Ummu Salama, halaka almuslimun, wameangamia Waislamu. Amartuhum falam yamtathilu, nimewaamrisha wao lakini hawakutekeleza amri. Faqalat, akasema Ummu Salama, ya Rasulullah a'dhirhum, ewe mtume wa Allah, wape udhuru wao. Faqad hamalta nafsaka amran adhima fi sulh, hakika umeibebesha nafsi yako jambo kubwa katika sulh. Warajaa almuslimuna min ghairi fathin fahum lidhalika makrubun, na wakarejea Waislamu pasi na fathu, pasi na ushindi wowote, na wao kwa ajili ya hilo ni wenye huzni. Wahum fahum lidhalika, na wao kwa ajili ya hilo makrubun, ni wenye huzni. Walakin khruj ya Rasulullah, lakini hebu toka ewe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wabda'ahum bima turid, na waanzie wao lile unalolitaka, anza wewe. Wa idha ra'auka fa'alta ittaba'uka, wakikuona wewe umefanya watakufuata. Fataqaddama alayhi salatu wassalam ila hadihi fanahara, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam mnyama wake akamchinja. Wadaa bilhallaqi fahalaqa ra'sahu, na akamuita kinyozi akamnyoa kichwa chake. Falamma ra'ahu almuslimuna tawathabu ala alhadi fanaharuhu wa halaqu, walipomuona Waislamu walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafanya haraka, tawathabu kwa maana ile kuruka, kufanya haraka, wakafanya haraka ala alhadi, kwa wanyama, fanaharuhu, wakawachinja, wahalaqu, na wakanyoa nywele zao, wakanyoa vichwa vyao. والحديث عند البخاري من حديث المسورة بن مخرمة. ثم رجع المسلمون إلى المدينة، kisha Waislamu wakarejea Madina. Kwa hiyo Waislamu hapa walichelewa kutekeleza, si kwamba waligoma hawakutekeleza kabisa, la, walichelewa kuitekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa faida katika kipengele hiki, Mashia wanataja kwamba ni katika mathalibu za masahaba. Mathalibu kwa maana sifa mbaya za masahaba. Ushahidi wa kwamba masahaba si waadilifu kwao Mashia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaamrisha nyoeni nywele zenu, mchinje wanyama wenu, wao hawakutekeleza. Alafu anataja aya zilizokumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja kutahadharisha, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, na aya nyinginezo. Wanazitaja aya hizo kuonyesha ya kwamba ubaya wa namna masahaba walivyomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhambi ya mukhalafa, bali wanamvisha jambo hili Umar radhiallahu ta'ala anhu kwamba huu mgomo uliotokea hapa, wanasema mgomo huu, mgomo uliotokea hapa, muhamasishaji wake alikuwa ni Umar, akipita kwa mtu mmoja baada ya mwingine, watu wasimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili, wasikubali. Haya yako huko Kiarabu na ya Kiswahili pia imeandikwa. Hili kuna wale mashekhe wanasema mashia wa humu hawatukani masahaba. Tuwaambia vitabu vya Kiswahili vimeandika, vimechapishwa na Bilal Muslim Mission hapo Dar es Salaam Tanzania. Kitabu mfano Hatimaye Nimeongoka cha Tijani Samawi cha Kiswahili. Kuna maneno haya ya kuwadhalilisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si waadilifu kwa sababu wamemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamemukhalifu. Haya ni matusi na wanataja dhambi ya kukhalifu, bali Mayunga kwenye vitabu vyake si kimoja analitaja jambo hili kama ni ushahidi wa masahaba kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio waadilifu. Umeelewana? Sasa mara nyingi sisi tunalijibu jambo hili. Kwanza wadhu wa jambo hili, hawakumukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichelewa katika kutekeleza amri, na kuna sababu ya msingi. Hili ni jambo la kwanza. Sababu ni yale mazingira ambayo hata Ummu Salama radhiyallahu anha ameyaona mazingira hayo. Kwa mazingira hayo akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anza. Alipoanza watu walifuatia. Hili ni jawabu la kwanza. Kama hili haliwaridhishi, kama ikiwa Umar radhiallahu anhu ndiye alishika bendera ya kuwashawishi watu wasimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamukhalifu. Kwa hiyo maswahaba wote bila istithna, bila ya kumtoa yoyote, wote walimukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ali naye pia ni katika hao, kwa sababu hakutekeleza mtu yoyote. Kwa hiyo ikiwa haya ni makosa, Ali mwamtoaje radhiallahu anhu? Kama nyinyi mwitakidi kwamba haya ni makosa na huu ni mukhalafa na si uadilifu, ha? Sasa nyinyi mwasema Ali ni maasum. Manake maasum mtu kwamba ile isma ni daraja ya juu zaidi kuliko uadilifu. Sisi tunaitakidi kwamba mtu mwadilifu anaweza kutenda dhambi, tena madhambi makubwa akayafanya, isipokuwa wala yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ndio sifa ya watu waadilifu hiyo, watu wema wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maasum katika itikadi yao wao sio pia ile isma inazungumzwa na ahli sunna wal jamaa, ambayo ndivyo Kiislamu, kwamba maasum ni yule ambaye amekingwa na kufanya madhambi, hasa kabairu dhunub, kufanya madhambi makubwa kwa makusudi. Huyo yoyote kwamba huyu ni maasum, huyu ni mtume maasum, kwamba hafanyi katika madhambi makubwa dhambi yoyote, sawa. Lakini inawezekana ikatokea saghairu dhunubi kwake, lakini wao wanaona kwamba maasum ni mtu ambaye hawezi kutenda dhambi tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, wala hasahau. Wakaongeza kitu kusahau pia. Sasa Ali bin Abi Talib alikuwemo na yeye katika hili, mwamtoa vipi? Bali yeye na jingine ukiongeza na wenzake, futa sifuti. Umefahamu? Sasa imekuwaje huyu leo kasalimika? Na je, ikiwa Abu Bakari mathalan, Uthman hakuwepo pale Uthman, masahaba wengine kina Abdurrahman bin Auf, kwa upande wenu waona kina Abu Huraira, Abu Huraira alikuwa bado hajafika, lakini alikuja mwaka wa 7 yeye. Na wengineo katika masahaba ambao nyinyi mwaona kwamba hawa pengine ni madhaifu wanaweza kumtii Umar. Vipi Ali bin Abi Talib alikubali wito wa Umar na kumtii? Sasa kuonyesha kwamba wao katika dini yao kuna tanaqub na talaub, kuchezea dini. Simenifahamu? Kwa hiyo katika maukifu hii tumeona kwamba tulibainisha hili ili watu walifahamu, kwa sababu wao wanayazungumza sana matukio haya katika kuwatia illa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma kitabu cha Abdullah Nasir Shia na Sahaba, anayazungumza maneno kama haya katika kuwatia dosari masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyuadhdhin muadhdhin, alafu baada ya adhan tutamalizia kipengele kilichobaki insha Allah. Kwa hiyo kuhusu sulhu ya Hudaybiyah ni fakhri kubwa kwa Uislamu na kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna ni manqaba na hakuna mathlaba Kusema manqaba kwa maana ni sifa njema za masahaba zitaendelea kubakia milele kutoka wakati huo mpaka kitakaposimama kiyama, na wala si mathlaba kwa maana wala si sifa mbaya kwa masahaba, na hakuna la kuwatia dosari wao. Na ndio maana baada ya kutimia sulhu hii Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya fi kitabihi tutla ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha ila an yurfa'a al-Qur'an. Nasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Hii ni aya, nadhani aya 18 katika suratul Fath. Kitu kama hicho ni aya 18 katika suratul Fath. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akateremsha aya ambayo itasomwa mpaka atakapoondosha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an. Itaendelea kusomwa na itabaki katika vifua vya Waislamu kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini almu'minin, akawataja wale waumini maalum ambao walimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti, wale amewaridhia kwa kuwa Allah aliyajua yaliyomo ndani ya vifua vyao, akawateremshia wao utulivu na akawapa wao ushindi ulio karibu. Sasa watu kama hawa ambao Allah amewaridhia, ametangaza radhi zake kwao, wewe uanze kumchambua mmoja mmoja, uelezee kama ni watu manyang'au fulani hivi, sio na akhlaqi, tabia mbaya, yani uelezee katika sura ya kuwachafua, badala ya kuwa hii ndio sura nzuri na picha nzuri iliyoletwa na hawa masahaba katika kuipigania dini na ghera katika dini yao, wewe watumia kama ni kinyume chake. Sasa hii ni alama mbovu, ni alama mbaya juu ya kwamba hao wenye madhhabi hayo madhhabi yao ni ya batil kwa sababu yanapingana na Qur'an. Tukiendelea, anasema hapa waqad amana, na hakika kimempa amani kila kikundi kimoja mwenzake. Walamma qarra qararuhum, na wakati ilipothibiti kule kutulizana kwao, jaatuhum muhajiratu Ummi Kulthum, akaja mwanamke mmoja mwenye kuhama, Ummu Kulthum bint Uqba ibn Abi Mu'ayth, ukhtu Uthmana li ummihi. Alikuja Ummu Kulthum, jaatuhum muhajiratun, aliwajia wao mwanamke mmoja mwenye kuhama ambaye ni Ummu Kulthum bintu Uqba ibn Abi Mu'ayth, dada yake Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kwa upande wa mama yake, mama yao mmoja, yeye na Uthman bin Affan ni mama mmoja. Huyu Ummu Kulthum baba yake ni Uqba ibn Abi Mu'ayth, na Uthman baba yake ni Affan kama inavyofahamika katika Bani Umayya, wote katika Bani Umayya. Huyu mwanamke alikuwa ni Muislamu, amesilimu sasa, akaja hali ya kuwa ni muhajira. Fatalabaha almushrikuna faqalat, wakamtaka washirikina. Yule mwanamke akasema, ya Rasulullah, inni mra'atun, hakika mimi ni mwanamke, ewe mtume wa Allah, mimi ni mwanamke. Wa irja'tu ilayhim fatanuni fi dini, nikirejea kwao watanifitini mimi katika dini yangu, watanifanyia mambo ambayo watanifanya mimi nilegeze msimamo katika jambo la dini, sitaweza kuhimili dharubu zao hao Makuraishi. Ya Rasulullah, akawa anamfanyia munashada Mtume sallallahu alaihi wasallam ambakishe pale aende naye Madina. Faanzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah aliyekuwa ametukuka kauli yake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin, wakiwajilia nyinyi wanawake wenye kuhama, watakapowajilia nyinyi wanawake waumini hali ya kuwa ni wenye kuhama. Ndio maana ikaja muhajiratin kwa nasb, sawa. Idha ja'akumul mu'minatu, wakiwajilia nyinyi wanawake waumini, muhajiratin, hali ya kuwa ni wenye kuhama, famtahinuhun, basi wapeni mtihani, wajaribuni. Allahu a'lamu biimanihin, na Allah anajua zaidi juu ya imani zao.
Wapeni mtihani, wajaribuni katika mambo. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar, na mkiwajua kuwa wao ni waumini basi msiwarudishe wao kwa makafiri. Mkijua kwamba wao ni waumini wa kweli kabisa. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mkiwajua wao kuwa ni waumini, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, basi msiwarudishe wao kwa makafiri. La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun, hawakuwa hao wanawake wa Kiislamu ni halali kwa hao makafiri, wala hawakuwa hao makafiri ni halali kwa hao wanawake wa Uislamu. Kama wanaume zao huko wamekimbia kwa imani hasa kupata Uislamu, wakawacha waume zao huko, hao waume hao wa kikafiri hao hawawezi kuwa ni halali kwa hao wanawake wa Kiislamu, na hao wanawake wa Kiislamu hawawezi kuwa halali kwa wanaume wale. Waatuhum ma anfaqu, na wapeni waume zao mahari walioitoa. Chukueni mahari, warudishieni mahari. Ulitoa ngapi vile mahari yako? Mimi nilitoa ngamia watatu. Ngamia wako watatu, wewe baki hapa. Wala junaha alaykum an tankihuhun idha ataytumuhunna ujurahun, na hapana vibaya juu yenu kuwaoa wao, hapana vibaya juu yenu kuwaoa hao wanawake pale mtakapokuwa mmewapa mahari zao, mkazirejesha zile mahari zao. Bwana fulani, mke wako amekuja huku aliyekuwa ni mu'min, amefuata dini, kwa hiyo wewe si halali tena kwake yeye, twambie tu ulitoa mahari kiasi gani? Sawa, akataja mahari yake, tafuteni mahari mumrejeshe, kama hajalipa ndio basi hatukudai tena. Pengine labda hakutoa mahari, akasema nitakuja kulipa baadaye huko mbeleni. Tuambie basi hatukudai tena, hudaiwi. Alafu huyu mwanamke ataolewa na Waislamu baada ya kupewa mahari yake tena, atapewa mahari. Wala tumsiku bi'isami alkawafiri, wala msiendelee na ndoa za wanawake makafiri. Wala tumsiku bi'isami alkawafiri, wala msiendelee na ndoa za wanawake makafiri ikiwa wanawake hawa wataritadi. Sasa kama kuna mwanamke kwenu naye ataritadi atakwenda kule, basi ndoa yenu nayo itakuwa imekatika. Msiendelee nao na ndoa zao, kwa sababu haifai kumuoa mwanamke murtadda. Wala tumsiku bi'isami alkawafir, wala msiendelee na ndoa za wanawake makafiri. Wasalu ma anfaqtum, natakeni mlichokitoa, daini mahari zenu. Inazungumza kwa upande wa pili sasa. Huyu ni mwanamke mwingine Muislamu, alikuwa asili yake karitadi kwenda kwa makafiri, dai mahari yako. Mnaelewa? Sio kadai mahari tu kila mtu. Mwanamke karitadi kwenda kwa makafiri, dai mahari yako. Wasalu ma anfaqtum, na kitakeni mlichokitoa. Wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu, na wao wataki kile walichokitoa. Wale wanawake wanaume kafiri wataki walichokitoa. Dhalikum hukmullah, hiyo ndiyo hukumu ya Allah. Yahkumu bainakum, anahukumu baina yenu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Fakanat almar'atu almuhajira, akawa mwanamke mwenye kuhama, tustahlafu, anatakiwa kuapa, tustahlafu, anatakiwa kuapa, annaha ma kharajat raghbatan biardhi an ardhin, kwamba yeye hakutoka kwa ajili ya kuichukia ardhi moja na kuipenda ardhi nyingine, kuichukia nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine, kwamba mimi sikupendi Maka bwana, acha nitoke na zangu Madina. Hilo tu ndilo lilomtoa. Kama ni hilo ataambiwa rudi ulikotoka. Wala min bughdhi zawjin, wala hakutoka kwa ajili ya kumbughudhi mume, kumchukia mume wake. Wala liltimasi dunia, wala si kwa ajili ya kuitafuta dunia. Wala lirajulin min almuslimin, wala mume katika Waislamu. Wama kharajat illa hubban lillahi wa lirasulihi, na kwamba hakutoka yeye isipokuwa ni kwa ajili ya kumpenda Allah na mtume wake. Wamata halafat la turaddu, na wakati wowote atakapoapa hatarejeshwa. Wamata halafat la turaddu, na wakati wowote atakapoapa hivyo hatarejeshwa.
Bal yu'ta li zawjiha almushrik ma anfaqahu 'alayha, bali atapewa mume wake mushrik kile mahari aliyoitoa kwake. Wayajuzu lilmuslim tazawujuha, wayajuzu lilmuslim tazawujuha, na itajuzu kwa muislamu kumuoa. Sawa, faili wake itajuzu, wayajuzu. Wa fil ayati tahrimu imsaki zawjati alkafira, na kuna katika aya hii kuharamishwa kuendelea kuishi na mke kafiri. Bal turaddu ila ahliha, bali mwanamke huyo atarejeshwa kwa jamaa zake. Baada an yu'tau ma anfaqu alaiha, baada ya kupewa kile walichokitoa juu yake. Kwa kuwa tuna darsa baada ya salat al-isha, kwa hiyo tutaishia hapa. Tutakuja kuendelea insha Allah na kipengele kilichofuatia kuhusiana na kadhia kina Abu Basir Utba bin Usaid au bin Asid, Utba Abu Basir, maana wao walitafuju sana Abu Basir na wenzake, na wao pia walipatwa na hali kama hii. Ametoroka amekuja Madina, Mtume swalla sallam, Makureishi wasema tumtaka huyo, akaambiwa rudi. Kwa kuna watu wawili wakuja wakamchukua, kabla hajafika Maka akamuua mmoja, akatoroka. Basi Mtume swalla sallam akamwambia, basi wewe maadamu ndio hivyo usije Madina, kama hutaki kuingia Maka, Madina pia usije. Akabaki katikati hapo, njia baina ya Maka na Sham. Kuna kikundi cha wenzake kutoka Maka kikatoroka, wakaungana Waislamu wao, ikawa wanawakomesha Makureishi. Sasa wakipita wanawaua, wanapokonya misafara yao hivyo hivyo. Ikawa ni taabu kweli kweli kwa Makureishi. Maka hawako, Madina hawako, mpaka wakamteka Abu Jandal wakakaa naye. Ilibidi Makureishi wakashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sasa huyu hayuko kwetu, huyu alikuwa tumemrudisha yuko kwenu. Kipengele kile, ule mkataba ule ukafutwa, kile kipengele kwamba atakayekuja huku hali ya kuwa Muislamu sijui, akasema basi hichi tumekifuta kwa sababu ya Abu Basir. Wallahu musta'an. Tutakuja kuyasoma haya katika darasa itakayokuja insha Allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.